Hii ni Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alqail wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqillah. Mpenzi mtazamaji, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye ameeleza ndani ya Qur'an, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani, watakapokuuliza waja wangu kunako mimi niko na ukaribu, naitikia maombi ya mwenye kuniomba pindi anaponiomba. Rehma na amani zimfikie Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alikuwa akisema, man lam yad'u Allah subhanahu ghadiba alayhi, yule mtu ambaye hashughuliki katika kumuomba Mwenyezi Mungu aliyetukuka, ghadhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuwa juu ya mtu huyo. Mpenzi mtazamaji, ikiwa katika mwendelezo wa darsa yetu ahamiyatu dua, yenye anwani umuhimu wa dua, ama kama ilivyokuwa ada, tumekuwa tukikuletea faida mbalimbali zinazopatikana ndani ya Qur'ani katika masala ya dua, na katika siku ya leo tutakuletea darsa fupi ambayo ina faida kubwa ambayo imefungamana katika siri ya Qur'an katika surati Yasin. Surati Yasin ni sura ya 36 katika mpangilio wa Qur'an ulio katika juzuu 30 sura 114. Surati Yasin imekuwa ni sura ya 36 katika mpangilio, na sura hii ni katika sura ya ajabu, ni katika sura ambayo ina mambo kadha wa kadha, na leo tutaona faida yake katika namna ya kusoma pindi mja anapokuwa amefikwa na jambo lililokuwa zito. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuacha kueleza faida na thamani na ubora wa surati Yasin katika maneno aliyoyasema, inna likulli shay'in qalbu wa qalbu alquran surati Yasin, kwamba kila kitu kinakuwa na moyo na moyo wa Qur'ani tukufu ni surati Yasin. Taban, maneno haya yanaonyesha umuhimu wa sura hii na faida zinazopatikana katika sura hii. Ndugu mtazamaji, katika namna bora ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameieleza sura hii, sisi katika darsa zetu zinazofuata tutaeleza njia nne ambazo mja anaweza kuzitumia katika kuisoma surati Yasin kwa matatizo mbalimbali. Na hii leo tutaanza aina ya kwanza ya usomaji ambao mtu atasoma na akidiriki kusoma kama tutakavyoelekeza, insha Allahu Taala Mwenyezi Mungu atampa ijaba na kabuli katika dua yake. Surati Yasin, Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoieleza sura hii ameieleza kwa kuanza kwa hurufi almuqatta'a, herufi zenye kukatwa, ambazo herufi hizi ameanza kwa kusema Yasin ni harfu mbili. Harfu ya kwanza aliyau na harfu ya pili ni sin, Yasin, ambazo herufi hizi mbili watu wa fani ya tiba wameziweka katika mizani ya idadi ya 70. Kwa utakapoisoma Ikiwa una jambo zito unaweza kuisoma katika idadi ya 70, lakini sisi leo tutaielekeza katika anasir ya idadi ya 7, ambayo hii idadi ya 7 itakuleta katika mizani ambayo itakayokufikisha katika makusudio yako. Surati Yasin ni sura ambayo ndani yake ina mambo makubwa, na leo tutaeleza takriban mambo matano. Jambo la kwanza ambalo likikutokea katika maisha, unaweza ukaisoma surati Yasin katika dua na ukavuka katika jambo lako hilo, ni suala zima la jilbu. Suala linalohusiana na masala ya kuvuta, iwe jilbu nikah au jilbu tijara, iwe ni mvuto unaohusiana na ndoa. Wewe ni mwanamke unataka kuolewa, wewe ni mwanaume unataka kuoa, Surati Yasin itakufikisha katika kusudio lako hilo. Lakini jilbu tijara, katika eneo lako la biashara kumekosa mvuto, unataka kuleta mvuto kwa kutawassal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Qur'an, kwa baraka ya Surati Yasin unaweza ukaisoma Surati Yasin na ikakuletea annatija ya masala ya kuvuta kila kinachoitwa mvuto. Hiyo ni aina ya kwanza ambayo tutaeleza faida yake katika kuisoma Surati Yasin. Lakini jambo la pili ambalo ni muhimu, dafu'ul bala, kuvua au kuondosha mabalaa, aina mbalimbali za mabalaa, aina mbalimbali za nuksi na mikosi. Ikiwa imekupitikia katika maisha, kaa kitako, soma Surati Yasin katika namna ambayo tutaielekeza si muda mrefu. Lakini vile vile jambo la tatu ambalo ni faida katika Surati Yasin, al-ikhfa'u, ni kule kujificha. Unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufiche kama ambavyo alivyoweza kumficha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alipoisoma Surati Yasin wakati maadui walipokuja nyumbani kwake kwa lengo la kutaka kumdhuru, alisoma Surati Yasin. Ukisoma katika tafsiru al-Qur'ani al-Azim utaona wazi wazi katika juzuu ya 3 imeelezwa katika ukurasa 811. Utaona pale namna gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliisoma hii sura, maadui hawakumuona, akajificha na akaondoka hali ya kuwa wamebaki wamesinzia, wamepigwa na usingizi, hawajui cha kufanya. Lakini jambo la nne ambalo Surati Yasin tunaweza kuisoma na ikatuletea annatija, alqada'u dain, kwenye kulipa madeni. Una madeni, unafanya shughuli zako za kutafuta ili uweze kulipa madeni, basi Surati Yasin itakusaidia na kukuvusha katika kufanikisha kulipa madeni yako. Lakini vile vile Surati Yasin ala qada'i alhawaij, katika kuyakidhi mahitaji mbalimbali, haja mbalimbali, isome Surati Yasin. Unataka kuliendea jambo na lile jambo liwe na mafanikio, soma Surati Yasin. Ni sura yenye mambo mengi, shifau bijamii amaradh. Ikiwa mtu anaumwa unataka kumsomea ili apone, soma Surati Yasin. Kwa utaona kwamba ni sura ambayo kama alivyosema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, inna likulli shay'in qalbu wa qalbu alquran Surati Yasin. Kila kitu kina moyo na moyo wa Quran ni Surati Yasin. Kwa hivyo utakuja kuona katika namna zote nilizozitaja na mifano niliyotolea inayoonyesha wazi kabisa hii sura ikisomwa kwa maana ya dua inakuwa ina mambo makubwa na inaleta mambo ya ajabu kabisa, na ni katika sura ambazo zikisomwa Mungu anatia ijaba na kabul. Mpenzi mtazamaji, kama ambavyo nilivyokueleza, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alijificha kwa sura hii. Kwa hivyo kuna balaa, Kuna shari, kuna maadui, unataka kujificha na kila unachokiona kibaya, ani nadhirin, watu wenye kutazama macho mabaya, mahasid wa qulubil hasidin as-sahirin, wachawi, unataka kujificha nao. Surati Yasin ina siri kubwa mno ndugu yangu mpenzi mtazamaji, na leo utaona kwamba vipi surati Yasin utaisoma na itakufanikisha na kukuvusha katika kusudio ulilokuwa nalo. Ama katika namna ya kusoma, mambo ya kuzingatia, la kwanza at-tathiru thawb, kusafisha mavazi yako. Maanake mavazi yako lazima yawe nadhif. Alislam nadhif, fatanadhafu fa innahu la yadkhulu aljannata illa nadhif. Jisafishe. Uislamu wenyewe unakuelekeza juu ya usafi, basi jisafisheni, peponi hatoenda yoyote isipokuwa aliyekuwa msafi. Kwa hivyo at-tathiru thawb, kuyasafisha, kuyatakasa mavazi yako yawe masafi ni jambo la kuzingatia wakati wa kusoma surati Yasin katika mtiririko nitakao kuelekeza. Wabadanik, lakini pia na kiwiliwili chako. Unapotaka kuifanya hii surati Yasin kama kisomo ambacho unakusudia kwa jambo lako, hakikisha umekoga vizuri, umekuwa msafi. Haya ni katika mambo ya kuzingatia wakati wa kusoma dua hii. Lakini vile vile jambo la kuzingatia aludhu. Chukua udhu wako vizuri kama unayekwenda kuswali wakati wa kusoma hii dua. Hilo ni jambo la muhimu. Lakini vile vile jambo la kuzingatia muhimu sana, almustaqbilu alqibla, kwamba yule msomaji aelekee qibla Makkah al-Mukarram. Akishakuwa amefanya maandalizi haya, ndipo sasa akae kitako kuweza kuisoma surati Yasin katika namna ifuatayo. Utasoma hii surati Yasin katika namna hii ifuatayo. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, neno lenyewe la kwanza kabisa Yasin, hizi herufi mbili hizi ambazo ndani yake zina siri ya majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyojificha, ambayo majina haya yanazalishwa kutokana na herufi hizi mbili. Harfi ya kwanza alyau, utaona humo ndani panapatikana majina mengi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanayoanzia na harufi yau, kama vile mfano ya Yuhyi, ewe mwenye kuhuisha. Hii Yuhyi imeanza na harfi yau. Kwa hivyo katika usomaji hapa ndani kuna siri imejificha ya majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni katika tiba, ni katika masala yanayohusiana na matibabu na dua. Lakini harfu ya pili ni sini, ambayo hii sini ina majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyojificha, ambayo ndani yake yanazaliwa hayo majina ambayo huanza na herufi sini. Kwa mfano Assalam, jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Salam, ewe mwenye amani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaona haya yanapatikana katika herufi hizi mbili muqatta'a Yasin. Usomaji wetu utakuwa katika namna ambayo ya kurudia rudia baadhi ya aya, baadhi ya vipande vya aya utakuwa unarudia rudia kwa kuonyesha msisitizo kwa jambo unalolihitajia. Na hii hata wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaisoma ile Yasin, wakati ule anajificha na maadui, alipofika katika aya ifuatayo, waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun. Alipoisoma hii aya, alipofikia hapa, Mtume akawa anairudia rudia. Kwa utakuja kuona katika maelekezo tutakayoelekeza, zipo baadhi ya aya utatakiwa uzirudie rudie, ndio utaratibu wake. Ala sabili mithal, katika mfano uliokuwa wazi kabisa, tuangalie katika hii harufi almuqatta'a, herufi zile zenye kukata zilizoanza katika surati Yasin. Hizi herufi yatakikana msomaji anapoanza kusoma azikariri kwa kuzirudia takriban mara saba. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Bismillahir Rahmanir Rahim. Yasin, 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 Yasin. Utaisoma mara 7. Ukimaliza utaendelea na aya Wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizur rahim. Utakuwa unaisoma katika mtiririko wa kawaida. Utakwenda mpaka utakutana na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema dhalika taqdirul azizul alim. Ukifika katika hii aya utairudia rudia hii aya mara 14. Dhalika taqdirul azizul alim, dhalika taqdirul azizul alim, dhalika taqdirul azizul alim. Unaisoma takriban mara 14. Ukimaliza utaendelea na aya ile. Baada ya kumaliza dhalika taqdirul azizul alim mara 14, unasoma ile aya inayofuata, unaendelea na aya kawaida. Walqamar qaddarnahu manazila hatta ada kalurjunil qadim, mpaka utakwenda utakutana na maneno yaliyo katika aya ifuatayo. Mwenyezi Mungu anasema awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal ard biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala. Hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka hazina. Utakapoisoma hii aya ukifikia mpaka katika hili neno bala, awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal ardi biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala, unaishia hapo. Awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal ardi biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala, awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal ardi biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala. Ukifika hapa hii aya utairudia takriban mara 4. Hii aya utairudia takriban mara 4. Lakini wakati hujaifikia hii aya, kuna aya hapo juu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema salamun qawla min rabbir rahim. Hii salamun qawla min rabbir rahim utairudia takriban mara 16. Vipengele hivi nataka uvizingatie, ndio vyenye kufanikisha katika usomaji wako wa surati Yasin kwa yale mambo niliyoyataja. Jilbu, masala ya kuvuta, iwe jilbu nikah au jilbu tijara. Suala la dafu albala, kujiepusha na kujivua na balaa, nuksi, mikosi na mabalaa mengine. Lakini vile vile suala la shifau min jamii amradh, kujitibu kutokana na maradhi mbalimbali. Al-ikhfa'u, kujificha na maadui, kujificha na wachawi, kujificha na mashaitani, kujificha na kila aina ya maradhi na mashaka ambayo yakikupata utadhurika. Haya yote haya tuliyoyataja takriban mambo matano unaweza ukasoma katika mtiririko huu. Cha kuzingatia, ukianza Yasin, neno Yasin au herufi muqataa Yasin ikariri mara 7. Utasoma kawaida mpaka dhalika taqdirul azizul alim, rudia takriban mara 14. Utakwenda mpaka aya inayosema salamun qawla min rabbir rahim, rudia hii aya takriban mara 16. Awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal ardi biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala, irudie mara 4. Baada ya kukariri mara 4, fas'alillahi haja, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haja yako yoyote unayoikusudia. Na baada ya kuomba haja yako katika yale mambo matano niliyoyataja, ikamilishe hiyo aya. Awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal ardi biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala wa huwa al-khallaqul alim. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Utaratibu huu utakapokuwa umekamilisha, Utarudia tena utaratibu huo mara ya pili, utarudia tena mara ya tatu, utarudia tena mara ya nne, utarudia tena mara ya tano, utarudia tena mara ya sita na utakamilisha mara ya saba. Utakuwa umepata ukamilifu wa surati Yasin. Ndugu mpenzi mtazamaji, nimekuahidi bihaulillahi taala kukuletea faida takriban za kusomaji wa surati Yasin katika kukidhi mahitaji na haja mbalimbali, usomaji wa aina nne. Aina ya kwanza utasoma katika mtiririko huo kalimatu Yasin, utaikariri takriban mara 7. Aya inayosema dhalika taqdirul aziz alim irudie mara 14. Aya inayosema salamun qawlan min rabbir rahim irudie mara 16. Na awalaysa alladhi khalaqa samawati wal ardi biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala irudie mpaka hapo mara 4. Baada ya kukamilisha mara 4, tia mahitaji yako, alafu ikamilishe aya, utakwenda nayo mpaka mwisho. Utarudia hivyo mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa siri na uzito wa surati Yasin, Mwenyezi Mungu atakukidhia lile ambalo umeliomba katika utaratibu ulionuia. Baada ya kuyasema haya, ni kualike tena kuendelea kufuatilia darasa zetu ahamiyatu dua katika mambo mbalimbali yanayohusiana na Qur'an, na haswa zile asrarul Qur'an, siri zilizomo ndani ya kitabu cha Qur'an. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa lolote insha Allah tutaendelea kuwasiliana katika namba za simu zinazopita hapo chini insha Allah.
Hii ni Mtoro TV.